Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu. Sport Info, taarifa za kimichezo ndio kitu ambacho tunakuletea, na leo niko moja kwa moja kutoka hapa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, ambapo mchezo wa Shabab Riadhi de Belouizdad dhidi ya Dar es Salaam Young Africans umetamatika na Yanga kupata bao 4-0 siku hii ya leo, ambapo tunaona head to head Yanga imempeleka hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League, ambapo ilikuwa pressure kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga na wengi walikuwa wakiamini kwamba inawezekana Dar es Salaam Young Africans asiende hatua ya robo fainali, lakini kitu ambacho standard ametengeneza Young Africans anaenda kufuzu hatua hiyo leo kwa kumpiga CR Belouizdad ambaye katika mechi ya kwanza Belouizdad alipiga bao 3-0 Dar es Salaam Young Africans pale nyumbani kwake Algeria, lakini leo amekiona cha moto hapa Benjamin Mkapa, na kitu ambacho amekiongea kocha wa CR Belouizdad amesema pia hali ya hewa imechangia kwa wachezaji wake kupoteza mchezo wa leo. Lakini wachambuzi nini ambacho wanaandika? Mchambuzi kutoka Wasafi FM Hans Rafael yeye ameandika kitu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram katika dakika kadhaa zilizopita. Lakini pointi ya msingi, subscribe kabla sijakusomea ili uwe namba 1 kupata habari zetu Sport Info kutoka hapa J&R Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Sasa Hans Rafael ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema kwamba hakuhitaji touches nyingi sana, ilihitaji movement ya kikubwa kisha kuskani nafasi kwenye channel ya kulia na kupokea. Lakini pia pass ya Aziz Ki na kuchagua engo then kutia kamba matata. Kipa wa Belouizdad hakuwa na chance because the technical was magnificent. Lakini pia anasema hili ndio bao lenye thamani kwa Guede. Vijana mtaani wanasema kwamba wamelipa hela yote. Ndugu zangu, jaribuni kuwaheshimu wachambuzi pale tunaposema Guede kuna mchezaji. Kitu ambacho amekiandika kwamba hapa Hans Rafael yeye anamtetea Joseph Guede. Alisema kwamba Guede kuna mchezaji, tumeona katika baadhi ya interview tumefanya naye amekuwa akimtetea Joseph Guede, lakini mbali na hapo amekuwa akimuongelea performance yake vile ambavyo ilivyo, kitu ambacho anakithibitisha leo. Lakini akaenda viral sana pia akaandika kuhusu Kouassi Yao Attohoula. Yeye akasema kwamba what a lovely performance from Kouassi Yao. Kwa ulimwengu huu ni vigumu kupata a complete fullback. Hata huko majuu makocha wanahangaika kupata watu wa namna hiyo. Mfano Bisaka ni mzuri kwenye ulinzi ila kwenda mbele ni kazi bure. Trent ni mzuri kwenye kwenda mbele ila kwenye ulinzi hola hola. Inatokea mara chache kupata mtu kama Reece James, lakini ambaye amekamilika kwenye nyanja zote. Huku kwetu kuna mwamba anaitwa Yao Yao. Huyu jamaa amekamilika kila kona. Ukitaka assist anakupa, ukitaka tackling anakupa, ukitaka interception anakupa, ukitaka link up play anakupa, ukitaka intensity anakupa. Huyo ndio Kouassi Yao, analipa kila sehemu. Leo hajafunga bao dhidi ya Belouizdad, lakini performance sija kuona. Sumaku sio sumaku, super glue sio super glue, ruba sio ruba, ila huyu mwamba anakaba hatari. Huyo ni Hans Rafael ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wachambuzi wamekuwa wakiandika vingi sana. Yeye kwa upande mkubwa tukiona anamzungumzia Kouassi Yao, lakini pia kwa upande mkubwa zaidi amekuwa akimzungumzia Joseph Guede ambaye leo performance yake imekuwa kubwa sana.
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad. Lakini Yanga moja kwa moja mchezo huu anapata goli 4 ambazo zinamwezesha kufuzu hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League, tukiona anaibuka na ushindi mnono sana siku ya leo. Magoli ya Joseph Guede, Mudathir Yahya akiwatanguliza, Stephane Aziz Ki, bila kusahau pia leo ameingia kambani Joseph Guede ambaye nimeshakushamtaja. Kwa hiyo magoli 4 leo yamewezesha Dar es Salaam Young Africans kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Maoni yako ni yapi kuhusu performance ya leo? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel ambao wanapatikana mkoa wa Morogoro. Sweet Africa Hotel bwana, wanakukaribisha sana pale mkoa wa Morogoro. Huduma zote za kihoteli unazipata kwao. Wewe unahitaji huduma nzuri ya malazi, chakula, vinywaji, sehemu ni moja tu, Sweet Africa Hotel. Lakini pia parking na usalama wako ndicho kitu ambacho kinazingatiwa zaidi, na anatoa ofa kwa wateja kwa ofa ya usafiri, lakini vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu kabisa. Tembelea ukurasa wao Instagram kwa jina la Sweet Africa Hotel, lakini unapofika Msamvu pale ulizia Sweet Africa Hotel. Ni habari njema kwa Tanzania kwa ujumla, habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.